Sisi awe mwanachama wetu, naomba tupokee huyu kijana. Inzola. Kijana, umepokelewa na mizimu imekukubali.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Kaka. Hodi.
Ah!
Ah, kaka.
Vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo hapo vizuri.
Naona kidogo mwili unakuja kuja sasa hivi. Maana nilikuacha hivi.
So tunakuwa kaka.
Ah, mama naye anasemaje mama?
Mama jambo, anaendelea vizuri tu.
Anaendelea vizuri eh? Ah. Nakuwa na begi safari wapi?
Safari kaka bwana. Safari hii ilikuwa kwako wewe, yani nilikuwa nakuja hapa na nimeshafika.
Sasa mbona unakuja bila taarifa ndugu yangu?
Kaka mwenyewe unajua mdogo wako sina simu. Nakupigia na nini sasa?
Simu sio sababu bwana. Mama simu anayo, ungetoa taarifa ili nijue kwamba kuna mgeni anakuja nijiandae.
Wala mimi kaka nimekuja hapa na maongezi makubwa sana na wewe.
Kama hivi.
Ndio nikaribishe ili upate kuongea vizuri.
Okay, poa, karibu.
Dogo. Au jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, mtoto mzuri. Unaitwa nani?
Alhamidi.
Mimi nilikuwa kuna dada mmoja nilikuwa namuulizia mnene mnene hivi, anaishi katika nyumba hii. Vipi, umeshawahi kumuona?
Afu yana bonge bonge.
Bonge bonge hivi, mfupi mfupi kidogo hivi. Yupo eh?
Ila alitoka mara moja akaenda dukani, nahisi kitaiwe kesharudi.
Ah, sasa mimi nilikuwa naomba ukanitie mara moja pale.
Haya, sawa.
Nimekuja huko kakaangu, si unajua maisha ya kijijini ni magumu sana.
Natambua na mimi mwenyewe naona kabisa kwamba maisha ya kijijini sio mazuri. Ila ndio hivyo, tupo mjini kutafuta ili mradi mambo yawe sawa.
Basi na mimi nikaamua nijitoe kule kijijini nije kuyatafuta maisha huku.
Kwa hiyo ndio hili tu au kuna lingine zaidi?
Kwa sababu najua kabisa kakaangu wewe upo huku. Tutafight wote.
Ah, unajua umenitisha sana.
Hamna.
Nikajua wewe tayari ushaharibu huko.
Hamna.
Ushapiga mtu huko, umeua, umebaka, unajua mwenye mambo yako ya ujana.
Ah, mimi kaka.
Nikajua sasa huu mtihani kuja kukaa na mzigo ndani humu, mwisho wa picha tunakuja kukamatwa wote, mambo yanakuwa mengi.
Ah, dogo. Nashukuru sana, asante. Sema subiri, subiri kidogo. Ah. Nikupe hadi hapo hata hela ya soda bwana huko. Uende ukanunue soda kule, sawa? Haya. Sabrina vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh ndio.
Mbona unanijibu kiharaka haraka?
Hamna, nimekujibu tu.
Au kuna mtu umegombana naye ndani huko?
Hapana.
Basi haina shida. Mimi nilikuwa naenda zangu kazini, sasa nikaona ni vema nikupitie kwanza nikusalimie kisha niondoke zangu.
Haya. Nashukuru.
Hayo fresh basi.
Sasa unaniachaje?
Samani. Nilijisahau. Si unajua tena asubuhi.
Sasa nini wakati majukumu yako bwana?
Basi haina shida, shika hii hela.
Sasa unamwachia nani?
Hii inafanya nauli Sabrina.
Hai.
Baadaye nikirudi utafurahi mwenyewe.
Basi ongeza hata buku na wewe.
Ah, basi haina noma.
Haya.
Mimi lengo langu ulizike wewe.
Poa, karibu, tutaishi wote hapa, tutatulia. Si unajua mchongo unafanya mimi?
Si ule wa kuuza mitumba ule.
Nikajua wazi utasahau, ndio maana mimi sikutaka kuiwekea kati.
Ah. Mimi nimeweka kichwani.
Sasa mimi ndo nafanya kazi hiyo, nauza mitumba, nachukua kule Ilala kule, kazi zangu za kutembeza mitaani. Sasa vipi na wewe ndugu yangu, utaweza hiyo kazi?
Mimi nitaweza kaka.
Utaweza eh?
Sitaki nikuangushe.
Kama uwezi niambie kabisa ndugu yangu.
Ah, mimi naweza kutembea tu, kuhusu kutembea. Ah, mimi natembea huko, nakumbukaga naendaga kisimani kule kuchota maji kwa miguu.
Tofauti na kutembea hivyo sasa. Wateja anakera. Ila inabidi umvumilie. Basi kwa hivyo ndugu yangu mimi nimekupokea. Karibu tu. Na tutaanza wote kazi muda si mrefu.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Nimekuja hapa kuhusu lile jambo.
Jambo gani tena?
Si yule mkaka nilokuambiaga yule anayemtakaga kila siku.
Mkaka gani? Kinazi?
Ndiyo.
Odi, odi hapa. Habari yako kijana?
Safi tu, kwema.
Kwema, mzima?
Ah, mimi ni mzima, karibu.
Sawa. Huyu bwana nimemkuta bwana chumba hichi bwana Digala. Nimemkuta hapa?
Ligala. Ah, Ligala ametoka sio muda mrefu.
Katoka. Sawa. Baba, wewe ni nani hapa?
Mimi ni mdogo wake.
Aha. Sawa. Sasa mpe maagizo. Mwambie hivi, baba mwenye nyumba kaja kudai kodi yake.
Sawa.
Unaelewa kijana?
Nimekuelewa.
Sawa. Mfikishie ujumbe huu.
Ya, sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Tamfikishia.
Sawa.
Karibu tena.
Asante.
Yaani kila siku anataka jambo, anataka lile neno tu nimjibu. Mpaka sasa hivi sijamjibu.
Na
Alafu sasa ninacho huruma. Kila siku alikuwa ananipa hela zake nazitumia, naenda nazo shule nini. Yaani matumizi kibao kanistiri. Sasa naona aibu hata kumwambia simtaki, lakini ananitaka sasa sijui nifanyeje. Nimekuja kwako kupata ushauri. Maana yeye ndio shoga yangu mkubwa, ananishauri kila kitu.
unajua, sikiliza nikwambie Sabra, wanaume siku hizi ni wachache sana wenye moyo kama wa Kinazi. Mtu kukupa pesa ya matumizi ili hali hujakutana naye hata siku moja, alafu anakupenda kizati.
Lakini sasa ninachojiuliza, mimi ninasoma sasa itakuwaje?
Shule? Wewe unaangalia shule na maisha haya? Shule ndo kitu gani? Wewe si unaona mimi hapa nilivyo? Shule itakupeleka wapi wewe? Kusoma wamesoma watu, sio wewe rafiki yangu. Wewe jaribu kumkubalia tu huyo kinaniliu Kinazi, muangalie mwelekeo unavyoenda.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Ah, dogo.
Ah, bro, unakuaje?
Safi vipi?
Kama kawa.
Naona ile mambo yanaenda uongo.
Mambo yanaenda vipi harakati?
Dah bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu bwana, ngoja tuingie ndani kwanza. Kafanya kazi zangu eh.
Naona mapema sana leo. Sema nini? Yaani muda sio mrefu hapa alikuja mwenye nyumba. Na sababu ya kuja hapa anataka kodi yake.
Ah.
Unaona kipengele? Kaja anawaka, unaambiwa anafoka.
Namjua. Namjua mwanzo mwisho. Na hiyo ni tabia yake kabisa yani.
Ya kufoka foka.
Sasa aje hapa. Ukae miezi miwili mitatu hujalipa kodi. Kazi unayo ndugu yangu. Hatafungia kabisa papo. Hamna kitu cha kutoka humu ndani.
Huyu huyu.
Huyo unamjua wewe uliosema wewe.
Na kanzu yake vile.
Ala, sio kanzu tu. Hatari mjini hapa ndugu yangu. Da, sema nashukuru kwa kunipa taarifa hizo.
Hiyo taarifa nimekupa tu mapema nini kwa ukijua.
Ah, hilo sio hofu, nitafanyia kazi.
Kwa bro, unajua nimekuita hapa, unajua mimi na mipango yangu ujue. Musha nizungusha sana ujue nimechoka. Ah.
Hebu ngoja bwana. Nilishakwambia mwanzoni. Kazi utaiweza? Oh, nitaiweza, nitaiweza. Leo hii unaona sasa. Haya, angalia. Mimi najua kabisa kama nina shida. Sijasoma. Sina elimu yoyote unavyoniona hapa. Naishi kiujanja ujanja kama unavyoona. Kila siku napigishana kelele na watu ili mradi mimi tumbo langu likae vizuri. Sasa leo hii umekuja, yani hata miezi mitatu bado unaniambia eti wewe umechoka ume nini?
Kwa nini hapa mjini kuna kazi moja tu au? Mimi mbona sikuelewi bro. Hebu nipe michongo mingine, so hii mimi unanitembeza tu kuchwa jua kali. Nguo yenyewe unakuta unamuuzia mtu mmoja. Unafeli bwana bro. Sasa mimi nataka nikupe mchongo mwingine sasa bro.
Chongo upi?
Yaani nina kitu kimenikaa hapa kakaangu wa kweli wewe tena.
Niambie Aisha wa ukweli. Unajua mimi nakukubali sana wewe.
Bwana mimi acha tu.
Ah, lete story.
Mguu huu unauona huu? Huu mguu umekufuata wewe mwanangu.
Lete jipya. Wala haina shida, lete story hiyo.
Jipi aliko hivi? Kile kitu kimeitika wito yani. Kimekubali. Amesema bwana nimfikishie ujumbe, ndio hivyo kwamba amekubali.
We Aisha. Ha.
Kweli kabisa. Ah, uamini mwanangu.
Ha. Aisha, ya kweli haya?
Eh? Haki ya Mungu na mtume nakwambia hata zindiko la nyumba silijui.
Mungu we, asante Mungu. Ni yani kasikia kilio changu nilichokuwa nakililia kila siku. Na kuahidi mimi Aisha, namuoa Sabrina, namuoa kesho kutwa tu hapo natangaza ndoa.
Sasa tuwe nyoli nyoli, unasemaje?
Nyoli nyoli? Una maana gani?
Yaani kumpukutisha mtu raia wowote wanaosogea mbele.
Taratibu mdogo wangu, tafuta wadogo watoto wenzio ndio washike masikio kwa swala kama hilo. Mimi hata kama umeshindwa kuongea lingine bora utembee tu, ufanye yako.
Kwa mdogo wako unanikataa?
Kama vipi rudi tu nyumbani. Sio unafanyaje? Wewe mimi
Mdogo wako.
unataka kunishirikisha mimi kwenye mambo ya wizi? Nyoli nyoli. Wewe taratibu wewe. Kipigo cha watu wengi kinauma.
Kaka, ukiwa nyoli nyoli faster, maisha yananyooka hivi kuliko kama hivi. Wewe kila siku unahangaika, sisi tuna mitumba hali kote huku. Tunacholeshana bro.
Jicho, jicho la shetani, jicho, jicho la shetani, jicho, jicho la shetani, jicho, jicho la shetani.